It's something they must do away with. It's not possible. Where Kenyans have reached, you cannot intimidate people. So we are asking the police here in Coast, the Coast Region Police Commander, to ensure that our meetings are well secured. The Inspector General of Police the day before yesterday told Senate that there will be no disruptions of meetings. There will be no goons. So we don't expect goons here in the Coast region. We expect the police to do their work and secure our meetings so that we can engage the people of Kenya. You know, Kenya has become a criminal enterprise where goons are part and parcel of the National Police Service. And we have said that when we sent our policemen to Haiti, we thought they are going to help the people of Haiti deal with the criminal gangs. Little did we know that they had gone there on a benchmarking exercise to learn how goons can run a country, because that is what we have seen in this country. The coastal people are very peaceful people. They don't like violence and they don't believe in violence. So we are asking Governor Nasir, Hassan Joho, and other characters, please don't bring violence into our meetings. And we are asking the police to do their work and to make sure that criminal gangs are not used to disrupt meetings, as it has happened elsewhere. We want the Inspector General of Police to live up to his word 2 days ago that all meetings will be peaceful and goons will not be allowed to create mayhem, to unleash violence against the people of Kenya, because Kenya is a democratic country. That's what I wanted to say. Maybe Dr. Kalonzo can say something and then we can hear from the Dr. Kalonzo.
Nadhani ndugu kiongozi Riggy G amesema yote, haswa ameyagusia yote, na yale mengine tulizungumza kwa redio, Kaya Radio, Msenangu, which is the other one, more radio. Kwa hivyo nyinyi wa print media na electronic, tuwashukuruni sana. Nyinyi ni washikadau kwa safari hii ya ukombozi wa nchi yetu, na kwa hivyo tumefurahia sana tangu tuingie jana kupitia upande wa Samburu kule, tukawasalimia watu upande wa Msambweni na Ukunda, na leo hii na alafu jana jioni watu wa Likoni wakafurika pale kutukaribisha. Kwa hivyo sisi tunahisi kwamba hapa tukiwa pwani tuko nyumbani. Say new party leader wa KADU Asili Mzee Nzili, ambaye zote twamuelewa, twamfahamu, na wote ambao ni viongozi wa eneo hili. Yale mengine Riggy G amezungumza waziwazi kwa Kiingereza, and I think we need to be clear that where we are going today, Tononoka, very historic. Tapitia Mwembe Tayari, pengine Kengeleni, Kongowea. Wasiwe hawa washikwe na hali ya bubuasi, hawajui, nataka kuleta fedheha kwa wazalendo. Hatutakubali mambo hayo. Vijana wenyewe pia tuna ujumbe mmoja tu, chukua kadi. Zimesalia siku chache sana. Idadi tumeelezwa iko karibu milioni 2 nationwide. We think that if we can make 2.5, 3 million katika awamu hii, tutakuwa basi tumejihami vizuri kudeal na serikali ya Kasongo, kwa sababu hatutakubali abductions ziendelee Kenya hii, hatutakubali kutoadhibika kikatiba, mambo yote hayo. So we are putting everybody on notice, and I think that's basically what Riggy G has said. Maybe my friends.
Labda niongezee kidogo kwanza kwa kushukuru host wetu, ndugu yetu Mwahaji Chopevu, kiongozi shupavu sana ambaye Pwani sasa amejiunga rasmi nasi katika safari ya ukombozi.